ITV imefika katika eneo hilo na kukuta idadi kubwa ya magari yakiwa yameungua moto, huku kikosi cha zimamoto na jeshi la polisi wakiwa katika hatua za kuzima moto na kufanya uchunguzi wa chanzo cha moto huo, ambapo mkuu wa kikosi cha zimamoto mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, ambaye licha ya kusisitiza chanzo cha moto huo hakijajulikana bado, amesema uchunguzi wa awali unaonyesha mazingira ya kuwepo kwa hujuma.
Kwa haraka haraka tuliona tukamba sehemu nyingi ambalo magari yameungua, tumekuta kuna kamba na mifuko ya sulfate ambayo ilikuwa na harufu ya petroli. Kwa tunaendelea kuchunguza ni nini hasa kisababisha mifuko hiyo na kamba hiyo kuzunguka maeneo ambayo magari yameteketea. Yeah.
Baada ya kuangalia labda takwimu zile, mmeona labda athari hasa iliyopatikana, magari mangapi yameungua?
Kwa ujumla magari yaliyoteketea kabisa ni 13, wakati magari ambayo yameungua sehemu fulani ya magari hayo ni matatu. Kwa ujumla inafikia ni magari 16 yaliyoathirika.
Mmoja wa wafanyakazi wa kampuni hiyo alijitambulisha kwa jina la Joseph Alfred ameshtushwa na kuwepo kwa kamba ya mpira iliyopita katika kila uvungu wa gari lililoungua, kitu ambacho amedai hakikuwepo mpaka wanafunga ofisi hiyo.
Mchanga ushafahamu eh? Kumbe wala sio eh? Lakini cheki kamba
Sana kamba na viroba vyote vinanuka petroli.
Ndio imezungushwa hivi, imeenda imeenda. Hatuna kamba, ndio tunaiona sasa hivi huko chini ndio tunaiona hii kamba, mifuko huko. Tunajiuliza hii kamba imetoka wapi, lakini hatuna utaratibu wa kusema kwamba kuna kamba huko chini.
Mlinzi wa kampuni hiyo Bwana Dandi Kiseo amesema moto huo umetokea majira ya saa 12 kasorobo asubuhi na kuteketeza magari hayo, na chanzo cha moto huo hakijajulikana kutokana na yeye kutokuwa na ufunguo wa kuingia ndani ya yadi hiyo, na kusisitiza alishuhudia moto huo ukiwa unawaka katika magari wakati akiwa nje kwenye lindo.
Mimi nalinda nje, sasa huko kumefungwa, nikupo ndani. Sasa mimi siwezi kutoka kule kwa sababu huko kote kumefungwa, kwa maana huwezi kuruka, utapita wapi? Maana moto hata kama tungekuwa tuna uwezo wa kuuzima mapema ilishindikana kwa staili hiyo hapo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.